Kwa majina naitwa Sheikh Abu Qatada, ni kiongozi wa kidini katika kaunti hii ya Mombasa. Kuna matukio ambayo kwamba yametokea hivi majuzi, matukio ambayo kwamba yametusikitisha mno. Tukio la kwanza ni bloga mmoja ambaye kwamba alimtukana mzazi, mamake kiongozi fulani na akamtukania vile vile mke wake. Matusi ambayo kwamba ni mazito siwezi kuyataja. Twakemea kitendo hicho na twasema siasa ziwe za heshima, siasa ziwe za adabu. Wazazi wa watu waheshimiwe, wake za watu waheshimiwe. Tufanye siasa ambazo kwamba ni za ustaarabu, wala si siasa za kuchafuliana jina na zenye matusi ndani yake. Na tukio la pili ni huyo huyo bloga alipatikana kwa hali tetanishi. Aliweza kufanyiwa unyama, ukatili, dhulma. Aliweza kufanyiwa uliwati, kuingiliwa sehemu za nyuma kimabavu na majangili vijana idadi kubwa. Kwa hakika tumesikitishwa sana tena sana kitendo kama hichi kufanyika katika mji wetu wa Mombasa, mji ambao kwamba unajulikana ni mji wa maadili, mji ambao kwamba umebeba taswira ya Uislamu. Kitendo kama hichi kufanyika peupe hadharani, na twaomba serikali ichukue mkondo wake, justice ifanyike, haki ipatikane kwa dhulma alofanyiwa kijana kama huyu, kwa majina anajulikana kama Bruce aka Chawa 001. Hatuwezi nyamaza kama viongozi wa kidini kwa uchafu na uovu kama huu, uovu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameulaani, bali dini zote zimekemea ovu kama hili katika vitabu. Hata wanyama hawawezi fanya uchafu kama huu, na tungeomba uchafu huu usihusishwe na dini wala kabila wala rangi. Ni kosa la mtu binafsi wala si kosa la jamii ama dini ama kabila fulani. Na hatutarajii yeyote katika viongozi awe ni mwenye kuhusishwa na tukio kama hili, uovu kama huu. Na iwapo kuna kiongozi atahusishwa kwa kosa kama hili, basi ni masikitiko makubwa kuwa na viongozi ambao kwamba wanachangia maadili kuharibika, wanachangia uchafu na unyama na ukatili na uovu kama huu.